Bibia ameachwa, kapewa talaka moja, bado yuko kwenye himaya ya ndoa, lakini ameonja talaka moja, kisa anasaidia sana ndugu wa mumewe.
Eh?
Eh, eh.
Hataki, mbona hii dunia ina mambo sana.
Huyu jamaa naye imekuwaje?
Huyu naye vipi?
Ya Mungu, yani bwana amempa talaka moja mkewe, kisa mke hasikii. Anasaidia sana ndugu wa mumewe, kamkataza, kamuonya, bibie hasikii. Anamwambia kabisa ndugu wa mume ni ndugu zangu, familia ya mume ni familia yangu. Lakini mume anamwambia nilishakuonya, nilishakukataza, hizo fedha ulizonazo saidia ndugu zako. Si una ndugu zako wewe? Si una watu wako wa karibu wewe?
Pesa anazipata kwa mumewe au kwa nani?
Anafanya biashara, anafanya kazi.
Sasa mimi nimeamua kuwasaidia ndugu zako, kwani shida yako nini?
Huyu mume sijui vipi.
Alishampa historia yake yeye na ndugu zake
Ah.
Ah.
kwamba huyu jamaa yani hana mahusiano mazuri na ndugu zake.
Mm.
Alipoteza wazazi wake akiwa mdogo sana, na ndugu wa mama yake na baba yake hawakutake ile responsibility ya kumlea huyu kaka, kumsaidia, kumkuza. Kwa hiyo huyu kijana amekuwa katika mazingira magumu sana. Yaani alijikuta analelewa, anaangukia kwenye mikono ya marafiki wa wazazi wake.
Mm.
Wakati anaoa alishirikisha ndugu zake kwa sababu hivyo. Lakini baadaye sasa akamweka chini mkewe akamwambia kwamba yes, nimekuonesha watu wangu, lakini usijishughulishe nao wala usiwakaribie, tuishi mimi na wewe tu.
Bibia anachofanya ni sahihi kabisa. Kuwasaidia kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjali, ana cha ziada cha kufanya hivyo. Hamna mtu anaweza kusaidia chake cha mwisho. Anawasaidia kwa sababu ana cha ziada. Na lakini pia anaonyesha upendo kwenye ile familia yake mpya, kwa sababu yeye historia ya ile familia ilikotoka hamna mtu anayejua, haijui yeye. Yaani kule kwa mke wangu nilikooa, kama kuna mambo ambayo yalikuwa sio sawa wakati wa makuzi yao, mimi hayanihusu. Mimi naanzia pale ambapo nimekutana naye, nimemoa, amekuja kama mke wangu. Kwa hata kama kuna mambo ambayo yaliwahi kumkwaza wakati wa kukua kwake, mimi sitaki kuyachukua na kuishi nayo.
Huyu bwana anakosa akili kwa sababu ya chuki na anakosa akili kwa sababu ya wivu
Na historia pia ambayo mkewe haimuhusu.
na ni chuki tu na wivu havijawahi kuwa na akili, kwa sababu ukimweka katika mazingira ya kawaida kabisa hakuna hoja ya msingi hapo, haipo, haipo.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe anaona ana hoja kwa sababu bado ana jambo limejaa ndani ya moyo wake.
Si kwa sababu ana akili, ana chuki ndani yake. Yaani Salma, naomba kama amekutuma na anasikia, kama una SMS ya
Alafu huwezi kuamini huu mchapo nimeupata juzi msibani.
kwenye msiba eh? Ah, sawa.
Na usikie.
Sasa hao na wenyewe wanakuwa msibani kwa sababu wanakusikilizaga, na wenyewe wajifunze katika hili
Wanasikia?
Mm.
Chuki na wivu kamwe havijawahi kuwa na akili.
Mm.
Yaani ukitanguliza chuki, ukitanguliza wivu wa kijinga, huwezi ukawa na akili. Yaani lazima tu utatoa maamuzi ambayo wenye akili watakuangalia, bwana Kelvin, wataona hapa kuna tatizo.
Mm.
Huyu bwana anahitaji matibabu ya kisaikolojia, kwa
Mm.
Mm.
sababu sidhani kama kuna mahala popote una uwezo wa kupata nishani, utu na heshima kwa kuonekana unalipiza baya kwa baya.
Mm-hmm. Mm. Mm. Never.
Mimi sijawahi kuona wala sijawahi kudhania hivyo.
Kabisa.
Ninachoamini ni kwamba unaweza ukaonekana una akili, mwenye busara na hekima endapo umelipa ubaya kwa wema.
Kabisa, na ndivyo tunavyoelekezwa.
Ehe. Kwa hiyo sasa, kwa sababu huyu bwana ana chuki ndani yake, kwa sababu huyu bwana ana wivu ndani yake, anakosa akili.
Mm.
Na tujifunze sana, na ndio maana hata wale tangulia wanasema usitoe ahadi ukiwa na furaha, wala usitoe maamuzi ukiwa na hasira. Kuna vitu havitoenda sawa katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu.
Huyu kaka mgonjwa babu.
Ndio maana nimemwambia,
Mimi naogopa kumweka moja kwa moja kwenye sijui kundi gani, lakini naona kama anahitaji huduma, yani anahitaji psychological support.
nimesema chuki na wivu havijawahi kuwa na akili.
Na inawezekana hata hajui kama ana wivu, inawezekana hajui kama ana chuki,
Ndio maana sasa sijui kama unanielewa. Ndio maana sasa anakwambia
yani inawezekana hajui chochote, anaona fresh tu.
ndivyo ilivyo, kwa sababu hata mgonjwa wa akili anakuona wewe una akili.
Good morning. Habari za asubuhi.